Yes, moja kwa moja kutoka dimba la Liti hapa mkoani Singida. Mchezo uliokutamatika hapa ni baina ya wenyeji Singida Big Stars wakiikaribisha Azam FC na alama tatu kuelekea kwa upande wa wenyeji Singida Big Stars. Goli pekee la Bruno Gomes dakika ya 44. Yes, kwa mpira wa kutenga akimtesa Ahmada na kuifanya timu ya nyumbani kuibuka na ushindi siku hii ya leo. Singida Big Stars wao wanajisogeza zaidi kwa alama walizonazo na kuifikia Azam FC kwa wote kuwa na alama 43, huku Simba akiwa na alama zake 50, Young Africans akijikita zaidi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yes, ni vita ya top 4, ni vita ya timu nne za juu zaidi. Naam, sasa tupate kusikia makocha wanasema nini kuhusiana na kile ambacho tumekishuhudia hapa kwenye uwanja wa Liti. Kwa kuanza na kocha mwenyeji Hans van der Pluijm, Muholanzi huyu, tusikie ana yapi hasa ya kutueleza.
For me, there is no team man of the match today. It is the whole team deserves the win and the whole team has to be man of the match.
And how was it possible to win?
Yeah, because of preparation, hard work and determination and the right attitude. When you go with this kind of attitude in the game, then I think we started now not like the former two matches. We took it in the former two matches too easy. We have put the emphasis on that in our meetings this week and in the training, that we have to start with positive aggressiveness in the first half, and then the results will come. And it resulted, of course, in a goal and in a victory. And the 3 points on the end of the day is the most important.
Congratulations.
Thank you very much.
Ni kweli tumepoteza mchezo katika siku ya leo. Kwetu hii sio jambo zuri. Kipindi cha kwanza tulicheza chini ya kiwango, napongeza wenzetu walicheza vizuri. Wamepata nafasi, wametumia. Ila inasema huu ni mpira, wametokezea hivi. Tutaangalia wapi tupokosea ili tujipange kuhakikisha tunarekebisha, tunafaa vizuri mchezo wetu unaofuata.
Maswali matatu tu kwa mwalimu.
Mwalimu,
Aggrey Morris, mchezo wa leo mmepoteza. Nadhani wapinzani walikuwa bora kabisa idara gani?
Kiukweli wapinzani katika siku ya leo walikuwa kipindi cha kwanza ni bora katika eneo la midfield, ilipelekea timu yetu imepasuka. Kwa hiyo hicho walitumia nafasi hiyo, kwa hiyo wakapata nafasi wakafunga. Ndio mpira uko hivi, tunajua wapi timu yetu imekosea, tutaenda kurekebisha, kisha tunarekebisha mchezo unaofuata tunafaa vizuri.
Mwalimu, timu imeruhusu goli 1-0, goli ambalo ilikuwa ni pigo la adhabu kwa maana ya direct free kick ambayo ilipigwa na Bruno Gomes, goli ambalo amefungwa kipa wako Ali Ahmada. Ni namna gani ambavyo unaweza kulizungumzia?
Mimi nadhani siwezi kuzungumza, nadhani makipa wote ile Tanzania wanafungwa hata Ulaya na magoli 77% anafungwa katika set piece. Kwa hiyo timu nyingine tupende kumpongeza mpigaji, tusipende kutaka kushtumu tu sehemu fulani. Ili ni mpigaji katumia uhodari wake kafanikisha.
Mabadiliko ambayo yalifanyika kuingia kwa Idris Mbombo na kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube, labda kuna kitu gani ambacho ulikiona katika safu yako ya ushambuliaji ukaona tufanye mabadiliko haya, pengine unaweza kufanya kitu ama kuongeza kitu ndani ya kikosi?
Huu ni mpira, timu nyingine unavyoona mambo haendi sawa, mwanzo tutumia striker moja, kwa hiyo tukaona dakika zimeenda, tukaingiza striker pili tuongeze nguvu mbele, tuhakikishe tunapush kama tutaweza kupata goli.
Baada sasa ya matokeo haya, unawaambia nini mashabiki wa Azam FC katika mchezo unaofuata?
Mimi nachoambia tuaje kwa wingi kwa sababu timu yao. Huu tunajua leo tumepoteza, ila hii imepita, ndio mpira uko hivi. Time nyingine unashinda, unaweza ukadraw ukafungwa, ile cha msingi hii imepita, tutaenda kujipanga upya mchezo unaofuata ili tufanye vizuri zaidi.